Akielezea suala hilo, mkuu wa mkoa wa Kigoma Brigedia Jenerali mstaafu Emannuel Maganga wakati wa ziara yake ya kuangalia hatua mbalimbali zinazoendelea kuchukuliwa dhidi ya korona katika bandari ya Kibirizi, amesema kuwa kuna taarifa za watu kutoka katika karantini hizo, hivyo inapaswa ulinzi uongezwe pamoja na kutoa onyo kali kwa watakaobainika kufanya hivyo.
Kwa sababu tuna taarifa kule wanakimbia wale Kigoma sekondari, wanatoka kwenda kutafuta chakula polisi. Maana yake nini? Tunazo taarifa tena sio za kiintelijensia, za kawaida. Maana za kiintelijensia zina uzito wake. Za kawaida kabisa, mtu kakutwa, we bwana vipi, we nani we, oh, mimi nimekuja kutafuta chakula. Akazuga kwamba mimi nawahudumia wale watu. Urongo tu. Sasa lazima tuwe imara bwana. Na ni OCD yuko wapi? Wewe simamia bwana. Simamia hizi sehemu tulizosema ni za karantini, ziwe karantini kweli.
Kwa upande wake, mganga mkuu mkoa wa Kigoma Simon Chacha amesema wameweka mkazo kwa kufuatilia watu wanaotoka katika nchi jirani ili kuhakikisha maambukizi hayaenei.
Lakini baada ya siku 14 tunamwandikia cheti, tunamruhusu sasa kuendelea na shughuli zingine, aidha kwenye jamii asije akaambukiza, au kule anakoenda pia kuna sheria ambazo zinatuongoza, asije akatoka hapa na vijidudu ikaenda nchi jirani akapeleka ugonjwa akatulalamikia mliwaruhusu watu wanaumwa ndio wametuletea maambukizi. Kuna sheria.
Kutoka mkoani Kigoma, Pendo Thomas, EATV.